God. That is why I pray your praises, God, shall always be on our lips, my Father. We join the angels, oh God. We join the cherubims, God. We join the seraphims, oh God. And in one accord, my Father, we declare worthy is the Lamb seated on the throne, oh my Father. We bless your holy name, oh God. Let the sound of my worship, oh my Father, from my heart to your throne, oh God, be as an evening sacrifice, oh God, a sweet scent, my Father. I bless your holy name. I give you worship, oh God. You can just open up your mouth in 1 minute and just begin to see the goodness of God and bless his holy name. For he alone is worthy. For he alone is awesome. He alone is great. He alone is beautiful. Lord, we love you. It is more than a song. It is more than words, God. This is just more than a song, God. This is just more than words we've come to bring. They are more than words, God. More than words, my Father. More than words, oh God. More than words, my Father. More than a song, oh my Father. More than a song, oh God. We lay our crowns, God. We lay our crowns this morning. And all we can do, oh God, is sing, worthy is the Lamb. Worthy is the Lord who sits upon the throne. To him be blessing, be glory, be honor, power, and forevermore, oh God. Only worthy, only you are worthy, Jesus. Only you are worthy, only you are worthy. Only you are worthy, only you are holy. Nobody else like you, Jesus. Yakadabalabado shandama yelereba mama sokana manda basaya daba yelerema siana mandi adababa siakana manda ba shela ramanda ba rema mama sokana manda. All I want is for you to be glorified, for you to be lifted high. All I want is for you, you to be glorified, for you to be lifted high. All I want is for you, for you to be glorified, for you to be lifted high. All I want is for you, for you to be glorified, for you to be lifted high. All I want is for you to be glorified, for you to be lifted high. All I want is for you, for you to be glorified, for you to be lifted high. All I want is for you, for you to be glorified, for you to be lifted. All I want, all I want is for you, for you to be glorified, for you to be lifted. All I want, all I want is for you, for you to be glorified, for you to be lifted high. All I want, all I want is for you, Lord.
shall always be on my lips. That your praises shall always be on my lips. That your praises shall always be on my lips. That your praises shall always be on my lips. Day and morning, it shall always be on my lips. It shall always be on my lips. In the afternoon, in the evening, oh God, in the night, my Father, that I will remember of your deeds, oh God, and I will raise it up to you. I will raise it up to you. I will raise it up to you. All I desire, all I want, all I want, all I want, God, is you to be glorified, is you to be lifted high. All I desire, all I desire, all I want is you to be made known. Take the glory, oh Lord. Take the honor, oh Jesus. Take the honor, take the honor, take the glory. You take the glory. You take the glory. Let my life be a banner, be a banner, be a banner. Oh, this is my worship to you. This is my worship to you. This is my worship to you, Lord. All I want is for you to be glorified. Make my life a banner, oh God, where your deeds will be written. All I want for you, be glorified, you to be lifted high in my life. Be glorified, be glorified. Lord, here's my life. Be glorified, be glorified. Oh, in my life, be glorified, be glorified. You get the glory, you take the praise, you take the honor. I just want to say thank you. You get the glory, you get the praise, you take the honor. I am here to say thank you. Oh, The praise.
You get the praise.
You take the honor.
You take the honor.
Thank you.
Thank you.
You get the glory.
You get the glory.
You get the praise.
You get the praise.
You take the honor.
You take the honor. Thank you.
Just open up your mouth wherever you are and let worship flow from your inside of you to his throne. Yadabalosia kanamandi daba, elemasia namandi da, rebela bisia nama, yelebera namando nama. The beautiful thing with God is that He has given us a language. You can just worship Him in that. Just open up your mouth and blast in tongues for 1 minute. And just let praises rise from the inside of you. From the inside of you. From the inside of you. From the inside, from the inside of you. You get the praise. Just continue with that. You take the honor, Lord. Thank you. You get the glory. You get the praise. You take the honor, Lord. I thank you, my Emmanuel, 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 hey, Emmanuel, your name be praised. Emmanuel, God with us. Emmanuel, yeah, Emmanuel, oh, your name be praised. Yalabakanito Sayaba. Lord Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. In this place right here, right now, your name be praised for who you are, what you do, God. Emmanuel. Kataba. Emmanuel. Yeah. Emmanuel. Your name be praised. Emmanuel. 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 Your name be praised.
For your love. Thank you for your grace. Thank you. We appreciate your love. We appreciate your kindness. We appreciate your goodness. We appreciate your love. This morning, our Master, we appreciate you, Lord. We celebrate your love. We celebrate another day, Lord, you have given unto us. We worship you, Lord. We love you, Lord. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we seek. This morning we come before you with heartfelt of thankful, Lord. Thank you for this far. We called you Ebenezer. You have carried us, our Master. Receive all the glory, all the honor, praise and adoration. Tumekuja kusema ni asante Bwana. Tumekuja kukushukuru. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kukushukuru Bwana. Tunakupenda. Tunakupenda Bwana. Sababu kubwa ya kukutafuta sio kwa sababu ni shida zinatusukuma, lakini ni upendo wako Bwana. Oh, ni upendo wako unatuleta kwa nyumba yako. It is your love, Lord. It is your love. Ni upendo wako unatuvuta. Ni upendo wako unatuleta kwako. Oh, twasema asante Bwana. Asante, asante, asante. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Mbuya, mbuya muno, mbuya muno. Erokamano Nyasaye. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante, tunakuheshimu, tunakupenda. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Twatangaza ukuu wako na uweza wako. Twatangaza ushindi mkuu wako ambao umetupa. Twasema ni asante. Jina lako Baba libarikiwe sana. Jina lako Baba liheshimiwe sana. Jina lako lipewe sifa, utukufu na heshima zote zipate kukurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi. Thank you, Lord. We love you. We appreciate your love. We celebrate your love, Lord. We love you, Lord. Thank you. Thank you. In Jesus' name. Amen. Amen. Habari ya asubuhi. Mumeraraje? Wow, thank you. Tunaweza keti ama mumerara kesha. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Kuamka asubuhi kuingia katika uwepo wa Bwana, it is a blessing. Wacha nikuambie, kama kuna mahali unaweza kuwa na usipoteze ni katika uwepo wa Bwana. Kwa sababu Mungu ni yeye anatujua, anajua kile ninahitaji. Yeye ndiye aliniumba. Wacha nikuambie, unaweza kuwa kazini, unaweza kuwa mambo mingi lakini upoteze, lakini kwa Mungu hii barabara sio ya kuzunguka, iko na mahali pa kutokelezea, na one day tutatokea tu, in Jesus name. Ninataka niweze kuleta neno la Bwana kwa dakika chache. Thank you so much watu wetu wa Church Without Walls, tunawatambua, tunawapenda. Wale wako Heaven's Gate, kila muji huko. Thank you so much. Wengine sasa tumewajua majina, Morning Glory mko pale, wengine hata huwa mnaandikia wengine notes, wakikuja wajue ni nini wahubiri ama ni nini tunasema hapa. Mungu awabariki sana. Thank you so much waimbaji, watu wa media, si tu appreciate our watu wa instrument. May the Lord bless you so much. Amen. Asubuhi ya leo, siku ya leo ni Thursday ambayo huwa tunaombea kazi ya mikono yetu, na nimekuja hapa kupigana na roho ya umasikini. Mimi nasimama hapa, yule Minister of Finance wa Kenya anaitangwa Njuguna Ndung'u.
Sasa nakuja kumwakilisha kiroho hapa, kupigana na umasikini na kufungulisha pesa. Wapendwa, pesa ni mzuri, usidanganywe na mtu. Na yule mtu alisema pesa ni shetani, I think alikuwa na shetani hata yeye, kwa sababu pesa huwa zinatusaidia. Ha? Umasikini ni kitu mbaya, na ujumbe wangu ambao nataka kuongea kwa dakika chache, fighting the spirit of poverty. Ha? Na mpendwa, kama kuna ombi unastahili kujiombea ni kumwambia Bwana Mungu nibariki na unibariki na pesa. Wacha nikuambie, ukitaka kukula vizuri, ukitaka kuvaa vizuri, ukitaka kukaa nyumba nzuri na kaheshima yake ni pesa. Bwana apewe sifa. Sio, usifikirie wale wanaishi na huku chini kwa msitu ati wako na araji ya kukaa milimani. Hapana, ni mfuko. Na mfuko ikiwa mzuri, wacha nikuambie, hata unafurahia. By the way, ukiwa na pesa na unaomba, mpaka maombi inatokanga tu. Yani unasikia robobo, yani unasikia tu maombi lakini ukiwa hata uko na madeni ama kiatu imeraruka chini upiga magoti, unainukanga kama umepigwa mshare juu unakumbuka hata kiatu imeraruka chini. Ha? Umasikini ni mbaya. Na asubuhi ya leo tunamwambia Bwana tubariki na pesa. Bwana apewe sifa. Usiogope. Unajua kitambo nilikuwa nafikiria ati kuomba pesa ni mbaya, hata heri niombe roho, lakini nimekuja kujua hata huyu Mungu wetu, ili tuweze kumletea utukufu tunahitaji pesa. Wakati unafungiwa nyumba, watoto wamefukuzwa shule, wako nyumbani, inaletea Mungu utukufu kweli? Hakuna. Eh? Lakini wakati watoto wanasomea shule nzuri, unakaa maisha mazuri, umekuja Morning Glory ukidrive, umekuja kuomba, Mungu anataka atufikishe kiwango ambacho tutakuja kumtafuta sio kwa sababu ya shida. Tunakuja kumtafuta kwa sababu tunampenda. Eh? Yaani unasikia kile kimenilete Morning Glory, kile kimenilete hii kesha, sijakuja kwa sababu ya mahitaji, nimekuja kwa sababu napenda huyu Mungu. Eh? But sometimes tunaendaga vyumba vya maombi, prayer centers, kwa sababu ya kusukumwa na madeni, kusukumwa na hali, eh? Shida nyingi zinatufuatafuata, lakini Mungu angependa atufikishe kiwango ambacho atatubariki, na akitubariki hatutamuacha, tutaendelea kumtumikia na kufanya kazi yake. Na niwaambie wapendwa, wakati Mungu amekubariki, hata wacha nikuambie, kuna wakati apostol alikuwa anatuambia sana ya kwamba kuna aina mbili za kuhubiri. Kuna aina moja ambayo unaweza hubiri watu tu wakikuangalia vile umebarikiwa, vile maisha yako yanaendelea vizuri, mpaka mtu anatamani Mungu wako. Eh? Yaani una attract watu kwa Mungu kwa sababu ya vile umebarikiwa. Mtu anasema kama fulani amebarikiwa hivi, mimi nataka Mungu wake. Lakini wacha nikuambie, kuna ingine lazima utishatisha watu, uambie moto itakuwa inawaka, eh? Na utachomeka usipookoka. Yaani unatisha watu, utavunjika mguu, macho itatoka hapa ikuje nyuma. Yaani unatisha watu, lakini Mungu angependa yani uhubiri kwa matendo. Watu wakiona vile umebarikiwa, vile maisha yako yanaendelea, vile yani umependa Mungu na umebarikiwa, mpaka mtu anasema mimi naweza tamani Mungu wa fulani. Na Mungu angependa atufikishe hapo, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba katika Hagai 2 verse 8, Hagai 2 verse 8 inasema the silver is mine, the silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty. Yani maandiko inasema dhahabu na fedha ni za Mungu. Bwana apewe sifa. By the way, unajua hata Yesu akiwa hapa duniani, Yesu hakuwa masikini. Bwana apewe sifa. Imagine hata wakati Yesu alikufa, nguo zake zilifanyiwa kura.
Unafikiria nguo zinafanyiwa kura ni za mashilingi shilingi? Lazima ilikuwa nguo ya pesa mingi. Eh? Kumaanisha hata Yesu wakati alikuwa hapa duniani, Mungu alikuwa amembariki. Eh? Hata yeye mwenyewe alifurahia maisha, ingawa tunasema alifanyika masikini ili tuweze kuwa tajiri, ingawa hata maisha yake hapa duniani haikuwa ile umasikini. Tunaona mavazi yake yakifanyiwa kura, ni nani ataenda nayo? Na wapendwa, ni vizuri kumwambia Bwana nibariki. Nimekuja kujua umasikini ni mbaya sana. Ukiwa wewe ni masikini mpaka haunanga rafiki, eh? Mpaka unaweza pigia mtu simu. Nimekuja kujua kuna viwango vya aina tatu hapa duniani, eh? Kuna mtu ambaye saa hii akipiga simu, akikupigia wewe simu hapa, wacha nikuambie, utatoka tu hata kama nahubiri vizuri, nione umechomoka, umeenda kurespond kwa hiyo simu. Hicho ni kiwango cha watu, kuna mahali wako. Na kuna kiwango kingine cha watu wakipiga simu unaiangalia, hautaikata, unaiwacha tu. Hiyo nayo ni kiwango kingine kiko mahali. Lakini kuna kiwango ya tatu, mtu akipiga simu unaikata tu hapo hapo na utarespond, hakuna ka message. Eh? Sasa hiyo ndiyo mbaya sana. Hata heri ya hiyo ingine ya pili ambayo mtu anaweza kututumia ka message akwambia I will call you later. Lakini wakati umebarikiwa mpendwa, eh? Hata ukienda mahali unaitwa majina mazuri, kiongozi, mheshimiwa, madam. Lakini ukisikia unaitwa wewe madhe, ai, ujue bado unahitaji uambie Mungu akubariki. Eh? Nakutanga watu wakibarikiwa wanaitwa majina mazuri. Eh? Lakini umasikini unakutumanga, yani pengine uitwe, lakini mtu ako na kitu. Eh? Unakutanga hata anasalimiwa na heshima. Si asubuhi ya leo Mungu atubariki kanisa. Tuache kujulikana na umasikini katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukienda katika hata familia, ukienda kwa masikini ama uende kwa tajiri, wacha tu nianze kwa tajiri. Ukienda kwa tajiri, mtoto wa kunywa maziwa anapigiangwa makofi. Yaani anaambiwa, hey, umekunywa maziwa, anapigiwa makofi. Lakini kwa masikini, mtoto akikunywa maziwa anapigangwa makofi. Ni ya wanywa maziwa ya chai. Ha? Sasa hapa mwingine anapigiwa makofi, hapa ni kuwekwa makofi. Ha? Umasikini ni mbaya. Ha? Wacha nikwambie, ukiwa mnakaa kwa boma ya umasikini utashangaa. Eh? Because unakutanga hakuna kitu mzuri pale inafurahiwa. Na wacha tu nisome neno liko hapa ili ninapo dili na umasikini asubuhi ya Ecclesiastes 10 verse 19. Mhubiri 10 inasema aje? A feast is made for laughter and wine makes life merry. But money, hebu tusome hiyo. But money, ai, wengine kwa nini mnasoma kama muamini? But the money, wapendwa, pesa inajibu mambo mingi sana. Ha? Wacha nikwambie, hata hii huduma yetu ya Apostle Kimani, ukiona tu iko na viti mzuri, iko na ni pesa inagharimika, sio tu roho peke yake. Hata ili wewe utimize kusudi la Mungu, hauhitaji tu roho peke yake, unahitaji ubarikiwe. Utahitaji pesa ya fare, utahitaji kwenda mahali kuhubiri, utahitaji kutumikia Mungu, na by the way, hata kanisani ukiwa tu kazi ni kuomba na huwezi toa sadaka, bado hauwezi barikiwa. Lakini Mungu angependa atubariki ya kwamba unaweza toa. Eh? Unaweza toa na unaweza omba. Yaani Mungu atufikishe kiwango cha kubarikiwa. Eh? Na ili tufike hapo, wengine tunastahili tudiri na roho ya umasikini. Ingawa kuna wengine wako na mali, lakini bado wako na roho ya umasikini. Eh? Kwa sababu umasikini ni roho. Unaweza kuta mtu ako na pesa mingi, lakini haezi kaa nyumba nzuri, haezi vaa vizuri, haezi. Unakuta mtu Kama mwingine niliona ako na pesa mingi, amenunua tuktuk. Sasa alikuwa anaulizwa kwa nini na uko na pesa mingi una manage kazi kubwa uko na tuktuk? Akasema hapana, mimi naona nikienda na gari inaweza niangusha. Sasa tuktuk hata iendagi mbio, ikiniangusha itaniacha hivyo. Mpaka nikaona hai, hata heri kuanguka na gari kuliko tuktuk. Ha? By the way, wacha niwaambie kuna watu hata mimi nimeona mtu ambaye anasema mimi siwezi taka kununua meko, mimi napikanga na kuni, meko inaweza nichoma. Eh? Sasa nikuulize, si heri hata uchomwe na meko kuliko kuni? Eh? Sasa huyu anasema hawezi, lakini nikatambua ni ile mentality ya poverty imemshika. Eh? Ako na mali lakini hawezi furahia. Eh? Anasema lakini unatambua hii ni umasikini. Na wacha niwaambie kuna watu wako na pesa lakini hawafurahii maisha. Ukienda kwake anakula matumbo, eh? Anakula mayai, anasema bado mayai inatokanga kwa kuku. Kwa hivyo nimekula kuku kwanza ikiwa mzima. Eh? Akikula mayai, kama anataka kukula nyama anakunywa supu kikombe moja. Hiyo ni umasikini na tunaikataa kwa jina la Yesu. Eh? Maandiko inasema ya kwamba even hata Mungu mwenyewe alisema tutakapomtii tutakula mema ya nchi. Eh? That means ukimtii na umuheshimu Mungu unastahili kufurahia maisha. Yaani unafurahia mambo mazuri. Watoto wako wanaenda shule nzuri. Eh? Wewe mwenyewe umebarikiwa tunapomtii. Lakini utapata kuona ya kwamba kanisa mpaka ni kama limedhihakiwa. Tunatembea kwa umasikini. Eh? Lakini wacha niwaambie majira imefika. Mungu anaenda kubadilisha, kwa sababu maandiko inasema atatoa utajiri wa waovu awapatie wenye haki. Si Mungu afanye exchange asubuhi ya leo, wengine awabariki. Eh? Nimekuja kujua hata ukiwa umebarikiwa kwenyu kwa familia, eh? Kuna heshima. Yaani wawezi fanya mkutano kama hauyuko ama wajakuuliza. Kwanza wanakuuliza ni siku gani utapatikana ili tupange hii meeting. Lakini ukiona meeting inapangwa kwenyu, unajuanga Friday usiku ati kesho ai unahitaji kuinua kiwango ya maombi kumwambia Bwana akubariki. Ha? Kuna wengine lazima uhusishwe kwa sababu unajulikana wewe, hata mbuzi utaangusha. Ile chakula itakuliwa pale ni wewe utapanga. Lakini ikiwa wapendo tuko na umasikini, ha? Hata watoto wako umezaa, wacha nikuambie, wanaweza hata kukudhihaki juu hauna kitu, eh? Hawana kitu hata ya kukula, lakini wakati umebarikiwa anafurahia. Eh? Niliwaambia siku moja, ukiwa baka masikini, baka umbwa yako inakubwekea, kwambia wewe hapa hata hakuna kitu unanileteanga. Eh? Na nimekuja kuona, si unaonanga baka maboma ziko na umbwa, wezi wanaingia. Nilisikia siku moja wezi wakienda hizo boma ziko na umbwa, wanabebanga nyama kilo moja. Eh? Wakienda pale, wakipanda hapo wanairushia nyama. Sasa na umbwa ijawahi kula nyama hapo, ikikula inaona na huyu ni rafiki. Eh? Ameniangushia nyama hapa. Hata kama ilikuwa inakubwekea inawacha tu. Inaona ai, huyu mtu ameniangalia kwanza masirai. Lakini wewe jua huna kitu. Eh? Sijui kama unajua hata ukiwa mzazi na huwa ukienda home unabebea maybe buzi yako nini, unafikanga tu ukiingia kwa gate hata paka unaona mbuzi zinakukimbilia, hata umbwa inakukimbilia. Lakini ukizoea kwenda bila kitu, eh? Kama mtu mmoja nilikuwa naomba na yeye aligongwa na mbuzi yake hapa ikamsukuma mbele. Sasa inasema wewe unakujanga hapa mikono mitupu, eh? Wewe hatiri kindu ndehagira. Eh? Lakini ukizoea, wacha nikwambie, hata unaona zinakurambaramba, zinajua huyu mtu anakujanga na kitu. Si Mungu atubariki. Eh? Hata ukienda mahali, eh? Ukienda mahali mkiwa wengi, muingie kwa hoteli, unawaambia tu hiyo bili leto kwangu nitalipa.
Unajua ukiwa na roho ya umasikini mnaingianga hoteli mkiwa wengi kukunywa chai ama kukula, kabla bili iletwe unaenda msarani, na ni ile kupotea tu, at least ukute imelipwa. Lakini kuna wengine wanasema hiyo bili iletwe pande hii ni yangu. Mungu atufikishe hapo. Ya kwamba unaweza kuwa unachukua bill, ukikutana na mshirika ama mtu mwingine hapo kwa gari, unasema fare ya huyo mtu ni mimi nalipa hapa. Si kunyamazia pale. Nakumbuka siku moja nilikuwa na shida na umasikini mwingi sana, na nikaalikwa mahali kuhubiri kutoka nje ya mji huu wa Nakuru. Nikaenda nikahubiri. Na unajua kuna ile mentality ukienda at least utapewa kabahasha, hata kama si kubwa utapewa tu fare, umeenda kuhubiri. Sasa nikaenda nikahubiri, roho akatembea. Hata wakati nilimaliza nilisindikishwa na pasta na mke wake na wazee wa kanisa mpaka stage. Wakati huo tulikuwa tunaenda mguu. Sasa kufika stage wakaniambia umetubariki sana. Sasa mimi nagojea nione anaingia mfuko, at least atoe kitu. Gari ikafika, nikaingia na waangalia tu kama kuna sign. Wacha nikwambie, niliingia gari bila kitu, sikupewa chochote. Sasa vile gari iliondoka, mimi nikajua sina fare, sina chochote, nimeingia gari. Gari ilienda kidogo, nikaisimamisha, nikamwambia woi, nimesahau ID. Na nimesahau ID iko na pesa na kila kitu, wallet yangu. Sasa dereva akaniambia wacha tugeuze gari tukupeleke uchukue. Sasa nikashindwa ona nigeuza niende wapi, na hata hakuna kitu nimeacha. By the way, ukiwa na shida baka unaongeaga uongo. Shida ni kitu mbaya. Sasa nikamwambia nimeacha wallet, ID na pesa iko ndani. Wakaniambia tutakupeleka mhubiri, juu aliona nimevaa tai na watu vile niliingizwa gari. Nikamwambia hapana, ni mbali kidogo, niwekeni tu hapa, asante. Sasa nikashukishwa gari hapo na sina fare. Sasa hapo napiga mahesabu, siwezi fika huko, nilitoka home miguu. Sasa nitaanzia wapi? Wacha nikwambie, na vile nilikuwa nabariki watu mpaka nilikuwa nasikia kuwalaani. Yaani ona fare mutige. Wacha nikwambie, sometimes hata ukiona wazazi wanalaani watoto, wengine ni shida, ni umasikini. Na Mungu awabariki wazazi wetu, ya kwamba ile maneno wanaweza toa ni ya baraka. Sasa nilipigia my wife nikamwambia, we tafuta mtu ukope nipate fare ya kwenda home, la sivyo nitakuwa na kanga huku mpaka fare ishuke mbinguni. Sasa alienda akatafuta kwa watu huko, ikafika fare akanitumia, nikaenda home. Si Mungu atubariki. Hata ukiitwa mahali kuhubiri unabeba mpaka fare, si unaenda kutegemea. Kutoka wakati huo mimi huwezi niita kwako nikose fare kwenda home. Hiyo mama, kwa sababu saa hii at least Mungu amenibariki na fare ya kwenda na kurudi. Mungu atubariki wapendwa. Si unaenda mahali hata ukiombea mtu, wewe ni intercessor mpaka unataka kuexaggerate ati unaona mambo, uko na the word of knowledge na ni kitu unataka mtu atoe. Unaona hata wahubiri wako kwa TV ni njaa inawasukuma kuuza vifagio, mafuta ya taa. Yaani wanakuuzia kila aina, ni njaa. Mungu atubariki wapendwa, ya kwamba hata mtu akikuja unamuombea, na hata kama uko na pesa unambariki. Si unamuombea na unamwambia unajua nimekuokolea pesa ngapi? Hii ugonjwa saa hii ungelipa sijui pesa ngapi, ungeenda India, ungetumia 1.5 million at least, kata na nusu, nipe nusu. Lakini ukiwa umebarikiwa mpendwa, hata unatumikia Mungu na amani. Yaani unasikia hata injili. Hata wacha nikuambie, kuna watu hii dunia, kuna mahali apostle alitupelekanga siku moja, mahali tu pazuri, mkutano ya pastoro. Mimi niliita Pastor Wahome kando, nikamwambia Pastor Wahome, Mimi nimejua kwa nini matajiri hawatakangi kukufa haraka. Kama wanakuranga hivi, unakula mahali pa kwanza kasupu, unaambiwa ati sijui nikakuosha tumbo, karibu nioge nayo mikono. Unaenda mahali pengine, unaambiwa ukule tu vitu twingine, na unaambiwa bado chakula haijakuja. Sasa mimi nilikuwa nakula mingi hapo, bado nikakula mingi, kufika pale nakuta samaki, kuku, mpaka nikashindwa niende nitapike ya kwanza juu sasa mambo hapa, mambo ilikuwa bado. Umasikini ni mbaya. Si Mungu atubariki, atupanulie mipaka, atufungulie milango. Mpaka nikaambia Pastor Wahome, mimi sitaki kukufa haraka. Unajua hata maombi mengine unatamani kukufa ni shida. Yaani madeni padi hii, madeni padi hii, mpaka unaona kuzuri tu ni biguni. Hii dunia ni shida tupu. Lakini ukiwa umebarikiwa, wacha nikuambie, matajiri wanapiganga kifo. Hata kama wanaweza jua mahali inaweza patikana, wanaweza imaliza. Because maisha ni mazuri. Wanafurahia maisha. Na wapendwa, Mungu atufikishe hapo. Hebu hata angalia watu wale huwa wanafanya suicidal, ama utafute watu wale ambao wanatamani kufa, uangalie maisha yao, uone tu ni shida tu, wazimu nusu nusu, shida dogo dogo. Lakini mtu akiwa amebarikiwa, ako na Mungu, ana enjoy life. Na Mungu ametoahidia wapendwa, hata kama sisi ni wasafiri, hatujaambiwa ya kwamba tunasafiri tukiwa na shida. Hata wana wa Israeli wakati walikuwa jangwani, kwanza hao walikuwa wanakula mikate ya mbinguni, ilikuwa inapikwa na malaika, wanaangushiwa. Wengine hapa Mungu anataka tukule vizuri. Kwetu tulikuwa na shida. Mpaka mama yangu kama ako na kaunga kidogo na gagitheri kidogo, alikuwa anazichanganya zote. Mimi hata sipendi githeri. Nikikuja kwako usinipe githeri, lakini nitakula tu, unipe. Sasa alikuwa anaweka githeri mpaka unga. Yaani shida ni mbaya. Nakumbuka siku moja nilitoka shule, my sister ameolewa, anaitango Ann Wangoi, akaolewa mahali. Sasa nikamtembelea, kwenda pale nikakuta kuna chocolate, kuna hapo miro, kuna kahawa, vitu zote. Akaniuliza utakunywa nini? Nikamwambia weka yote, because sasa ujui utakunywa nini tena, unakunywanga uji kwenyu. Wacha nikwambie. Akaniambia huwezi kuchanganya majani nini. Nikamwambia because sasa unataka kuonja zote. Wakati nilitoka hapo, nilienda kumwambia Bwana, mimi natamani hata heri ungeniumba nikiwa msichana niolewe. Na nikabadilisha maombi, nikaanza kusema mimi sasa nataka niwe msichana. Nikatafuta jina na kanguo. At least nikibadilika tu hata mimi niolewe kama my sister, nipotelee hizi mashida. By the way, hata leo si munaona mimi ni mwanaume. Mungu hajawahi jibu. Na by the way sitaki ajibu. Wacha nikae nikiwa Eliud. Lakini nataka kukuonyesha umasikini ni mbaya. Maji natamani ni heri because my sister, yani nilikuta, yani he, mpaka hapa mkate na Blueband. Na kwetu tunakuranga ugali na mkurugushu. Tukibadilisha ni gonjagoto. Yani unaona hapa mambo imebadilika. Bwana apewe sifa. Sitaki kupitisha hapo, nataka tuombe. Nataka tuombe. Na nataka tumwambie Bwana tubariki. Nibariki Mungu. Mwambie Bwana akupatie pesa. Ha? Wengine hapa uko na madeni, hata mengine inatuma ukose usingizi. Ukikumbuka fulani hujalipa, ukikumbuka mahali fulani kuna deni. Deni ni mbaya sana. Ha? Mimi nishaikuwa na madeni. Madeni ni kitu mbaya. Na mimi nawaombea hata kwa hii ibada, kama uko na madeni, si Mungu akulipie madeni na akubariki utoke sasa kiwango cha madeni, unaweza kukopesha wengine. Ha? Unajua ukiwa na madeni mpaka unaongeaga uongo. Nigoje next week kuna mahali nagojea nitapata, na hakuna mahali, ni uongo. Umasikini ni mbaya, inatumanga uongee uongo. Mungu atubariki. Siku ya leo nawaombea milango ya kifedha ifunguke, Katika jina la Mungu. Hata wewe uko hapa na una kazi, na kuambia milango ya kazi ifunguke, upate kazi mahali unaweza kuwa unapata pesa, because pesa hazitatoka juu mbinguni zikuangukie. Hapana, lazima kuwe na channels, na channels za kupata pesa ni upate kazi. Ikawa Mungu anaweza fanya miujiza ambayo sio ya kawaida. Mimi Mungu amenipea pesa mara karibu 6, ile miraculously, eh? Lakini siwezi waambia ati ufuate hiyo njia. Mungu ako na zile channels ameweka kwa Biblia ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Wakati unafanya kazi atabariki kazi yako. Hiyo ndio njia Mungu ametuonyesha. Ikawa Mungu anafanyanga mambo ambayo sio ya kawaida, anaweza tumia watu, anaweza tumia malaika, anaweza fanya, lakini Mungu angetamani atubariki kazi yetu. Na mimi naombea kazi zenyu, Mungu azibariki. Hata kama unauza njugu karanga ama unauza nguo za mitumba, si Mungu akutoe hapo, aendelee kukuinua ufike kiwango ambacho haung'eng'ani kifedha. Unajua hata ukiwa masikini uende mpaka kwa supermarket, ukienda pale ndio unajuanga viwango vya watu. Mtu akiingia supermarket ni masikini, anaangaliaga kitu bei, mpaka akiona haelewi bei anauliza ni nani wanauzanga hapa, wamuelezee bei, because hataki kufika pale kwa kashia aambiwe hii umechukua ni ya pesa fulani. Kwanza wanaulizanga vitu za kupima ziko kona gani, lakini tajiri anabebanga kale kagari. Masikini hawavutangi hiyo kagari, wanabebanga ile ya mkono. Ile kagari inabebangwa na watu wanono mfuko. Unaona anaenda pale anajaza vitu. Si Mungu atufikishe viwango hivyo. Yaani unakuta hata kama wewe umebeba vitu mingi unang'eng'ana na kubeba kale kashuri ya bag. Lakini tajiri hata kama anabeba mkate moja tu na Blue Band, anabeba kigari kwa supermarket. Hataki kuchoka. Mungu atubariki. Simama na miguu yako sasa. Tupigane na hii roho ya umasikini katika jina la Yesu. Nimewaambia hapa Kenya, Njuguna Ndung'u ndiye amesimamia finances, na mimi hapa nasimama ninafungulisha pesa katika jina la Yesu. Nafungulisha pesa as a minister of finances in the name of Jesus. As a minister of finance, na I unlock finance in our lives. Nafungulisha pesa katika maisha yetu Bwana. Tubariki na pesa, turadhime na bia, tupe pesa Bwana. Mangondo mangondo, tupatie pesa Bwana. Tunajua hii maisha bila pesa ni shida tupu. Tukiwa hatuna pesa, oi Bwana, tunaishi maisha mabaya. Lakini pesa, oi mpendo, ukiwa na pesa, ukienda kwa hoteli unaitishanga kile unataka. Lakini kama hauna pesa, ukiingia kwa hoteli unasemanga uletewe ugali na uletewe mboga za kienyeji juu unajua ziko na rahisi. Sometimes unakula na unaitisha sosa, lakini ukiwa umebarikiwa mpaka matajiri wanakulaga kaugali kidogo wanashiba, lakini masikini anabomoaga kilo 2 za ugali na anasikia hakuna mahali zimeenda. Oi Bwana, si unibariki, nibariki Bwana, niondolee hii roho ya umasikini, ya kung'eng'ana, ya shida dogo dogo. Katika jina la Yesu, nipanulie mipaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana nibariki, hata mimi niitwe mbarikiwa. Ulimwambia mtumishi wako Abraham utambariki mpaka aitwe mbarikiwa. Bless me Lord, bless me Lord, until I become blessed. Nibariki mpaka niitwe mbarikiwa. Mimi Bwana, hii umasikini itatuua usipotubariki. Hii umasikini mpaka mpaka inasababisha mtu atamani kukufa. Lakini ukiwa umebarikiwa mpaka unasikia unataka kuishiishi, ujionee mengi, maisha ni mazuri. Ukiwa na pesa mpaka unapeleka familia yako holiday, unaambia familia yako hii holiday na wapeleka China, hii holiday na wapeleka Mombasa. Lakini ukiwa hauna kitu, wacha nikuambie, mpaka unaambiaga watoto na wapeleka kwa shosh, lazima muende Gishagi. Lakini ukiwa na pesa unawaambia hapana, tunaenda holiday mahali fulani. Ukiwa una pesa unawaambiaga we unaenda kwa anti fulani, we unaenda kwa anko yako, na we unaenda kwa shosho, na we tunabaki hapa tukutumage nduka. Lakini Mungu akikubariki, yani unajimanage vizuri. Oi Bwana, tubariki, tubariki Bwana. Tunaomba baraka zako ambazo hazifuatwi na huzuni wala majuto. Baraka zako hazifuatwi na huzuni wala majuto. Oi Baba, oi Solomon alikuambia umbariki asiende akiomba, na usimunyime aende akaibe. Wacha nikuambie, hata kama umeokoka unaweza kuwa tempted kuiba kwa sababu ya shida. Yaani ukiona hata mtu ameweka pesa vibaya, unasikia kupita nazo kwa sababu ya shida, umasikini. Oi Bwana, hii roho iondoke, hii roho ikufe ya umasikini Bwana. Deliver us, O God. Deliver our lives from poverty mentality, from the spirit of poverty. Deliver our lives, Lord. Tukomboe na hii roho ya umasikini. Hii si roho nzuri. Hii roho ni mbaya. Hii roho ni mbaya sana. Oi Bwana, hii roho inatumaga mpaka mtu akuliwe na umbwa yake. Umbwa yake inamubwekea, inamwambia gu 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 nyang'ao, wewe hakuna kitu unanipe. Lakini mpendo, ukiwa umebarikiwa mpaka buzi unasikia zinakuonanga, zinaanza. Hata ng'ombe, wamama wa huko vijijini wanajua ukiwa na vitu mpaka ng'ombe yako inakupenda, inakuonanga, inasema mo. Yani unasikia mpaka vitu zinakupenda. Lakini ukiwa hauna kitu, oi, hata buzi inaweza kukugonga na igonganagi, ukute imekurusha kwa mtaro juu inaona tu umeiweka hapo tu ni njaa, umeifuga tu hapo na njaa. Oi Bwana, si utubariki, tukomboe na hii roho ya umasikini. Hii roho Bwana ni roho mbaya sana. Hii roho inatumanga mtu akiingia kwa hoteli aulize au aitishe, anasema hebu niletewe niangalie chakula mnauza aje hapa. Ukiona unaingia hoteli na unasema uletewe menu, usome menu kwanza, ujue uko na kashida ya umasikini. Matajiri wakiingia kwa hoteli hata hawaangaliagi menu, wanasemanga we lete chakula, lete samaki na ugali na mboga hapo za kienyeji kienyeji, wanakula, baadaye wanaitisha, wanalipa, wanatoka. Umasikini. Wapendwa, ningewapatia ushuhuda moja. Nilienda hizi ng'ambo za Kisumu, nikasikia njaa sana. Nikaingia hoteli moja niliona hapo Kisumu. Nikaingia ndani, nikasema niletewe ugali na madharo, ugali na sukuma wiki. Ikaletwa hapo mbele. Wakati tu ililetwa, kabla sijauma, nikaona menu iko hapo, nikasema naibu, acha niangalie hii ugali ni pesa ngapi. Na nilikuwa na 50 bob peke yake. Hiyo 50 tu ndio tu ilikuwa nimebakisha nikule. Kuangalia ugali na sukuma wiki nikaona ni 80. Wacha niwaambie, nilitoka hoteli kaa nimepotea.
Mpaka nikakimbizwa na security, nikaendelea kupotea zaidi. Juu nilijua hapa nitaambiwa uchonge viazi, uoshe hizi na pesa itoshi. Oi Bwana, hii roho ya umasikini na ikataa Bwana, na ikataa Bwana. Hii roho ya umasikini ni mbaya. Hii roho ya umasikini ni mbaya, inatumanga mpaka watu wenyu hawakuheshimu. Asubuhi ya leo Bwana, naomba unibariki, nibariki na pesa. Naomba pesa, pesa Baba, pesa ziwe ni dollars, ziwe ni euro, ni pesa za Europe, ziwe ni naira, ziwe ni za kila aina, sijakataa yoyote, ziwe zimetoka Amerika, ziwe zimetoka Europa, ziwe zimetoka wapi. Baba, mimi niko hapa, nibariki na pesa. Baba, nibariki na pesa. Neno lako limeniambia fedha na dhahabu ni zako, dhahabu ni zako. Hagai tu imeniambia ya kwamba fedha na dhahabu ni zako. Nibariki Bwana, nibariki. Wacha nikuambie, ukiwa masikini na unakaa ploti fulani, alafu vitu zipotee kwa ploti, watu huwa wanadoubt ni wewe uliiba kwa sababu ya umasikini. By the way, unaambiago unaonekananga ukiwa mwizi kwa sababu ya umasikini. Na hata ukiwa umebarikiwa na upite na kitu ya watu, hata watu hawezi fikiria ni wewe umebeba. Si Mungu tubariki kanisa ya kwamba we preach by attraction. Injili yetu ina attract watu. Wakiona vile nimevaa vizuri, wanatamani Mungu wangu. Si kuwatishatisha, kuambia usipookoka utavunjika mguu, usipookoka macho itatoka mahali na kaaga ikuje kwa kichwa, usipookoka utachomeka. Injili zingine za kuintimidate watu. Kama nakumbuka kuna moja kabla sijaokoka alikuwa anatutishatisha ati moto itakuwa inaongezewa mara saba, mara saba ya kutuchoma. Mpaka nikamwambia tutakuwa wengi, tutaikojolea ipoe, wacha kututisha. Wapendwa, Mungu angependa atubariki tuwe baraka, sio kutisha watu, sio kuambia watu okokeni ama mkufe. Mungu angependa atubariki ya kwamba mtu akiangalia vile unang'ang'aa, vile una utukufu mwingi, anatamani maisha yako, anavutiwa, anavutiwa. Si Mungu tufikishe hizo levels. Watu wanaokoka juu ya kuvutiwa na wokovu, lakini sio kwa sababu ya shida. Mpendo, hakuna utukufu tunaletea Mungu watoto wakifukuzwa shule. Utawezaje kuletea Mungu utukufu wakati wewe ndiye lazima ufungiwe nyumba ikuje ifunguliwe tena? Mungu hapewi utukufu wakati wewe peke yako kwa ploti ni wewe unajulikananga. Hata barbu ya kwako ikichomeka, wewe ndio unatoanga ile inaonanga nje. Si Mungu atubariki viwango ambavyo ni vya kumletea utukufu. Wapendwa, hii ministry ya Apostle Kimani, utukufu ile inalete ni kwa sababu ya baraka zile Mungu ametupatia, hatung'eng'ani. Lakini wacha nikwambie, kama hii kanisa ingekuwa ya magunia, kama ingekuwa ya machandarua, wacha nikwambie, wengine hata ungekuja. Wengine tulivutiwa na mambo yale tuliona hapa. Si Mungu tubariki, tuvutie wengi kwako, tuvutie wengi kwako, tuvutie wengi kwako, tufungulie milango Bwana, tupanulie mipaka Bwana, tujaze Baba na neema ya pesa. Tunakuomba pesa. Oi Bwana, oi, naomba pesa mimi. Ndĩrahoya mbia Ngai, mi naomba pesa, nataka pesa. Oi, ndio sasa niko na roho. Sasa Baba, mi ni pesa nahitaji. Najua pesa ni nzuri. Oi, mwimbaji wa wimbo akasema pesa ni sabuni ya roho. By the way, ukiwa na pesa unasikianga vizuri. Kwanza ukute uko na ka account kanono kwa bank. Wacha nikwambie, mpaka ukiomba hapa, yani unaombanga vizuri.
Yani hata ukipiga magoti, yani unainua mikono yote. Lakini ukiwa hauna shida, ukiwa na umasikini, wacha nikwambie, unaombaga ukiangalia watu. Ukitaka kujua watu kanisani, wale ni masikini, wanaombaga wakiangalia wengine, kwa sababu wanashindwa, hii nguvu inatoka wapi? Hii nguvu ni mfuko. Si Mungu unibariki, nibariki Bwana. Mimi najua ukinibariki sitakuacha Bwana. Tubariki Bwana, tubariki Bwana, tubariki Bwana, tubariki na pesa na utubariki na roho. Oh, ya kwamba tunaweza enda mahali na tuambie hao watu, nyinyi tutawafanyia hivi na hivi. Ukiwa umebarikiwa mpaka unasomesha watoto wa jirani. Ukiwa umebarikiwa mpaka unasema ya kwamba hii kijiji nitachimba maji watu wakunywe. Ukiwa umebarikiwa unafanyika baraka. Maandiko inasema mwenye haki akibarikiwa muji hufurahia. Mwenye haki akibarikiwa muji hufurahia. Maandiko inasema katika Proverbs, mwenye haki akibarikiwa muji hufurahia. Wapendwa, wakati mwenye haki ako na mali, mpaka majirani wanafurahia, wanajua hata mama hapa akiwa mjamzito afike wakati wa kujifungua na hatuna means, tutaita huyu mtu ampeleke hospitali ajifungue. Lakini mpendo, ukiwa mahali nyinyi ni masikini, hata mama awe amekaribia kujifungua, wacha nikuambie, tunaweza poteza maisha juu ya umasikini. Mungu nibariki, nibariki Bwana. Naomba milango ya fedha inifungukie, milango ya utajiri inifungukie. Oi, isipokuwa ni muda, ningekuonyesha ya kwamba shida kubwa ya masikini ni kutukana matajiri. Yaani masikini anaonanga tu tajiri amepita mahali, anasema hizi mimutu ni tumbo tu zinanenepesha kwa sababu wamelala njaa. Shida kubwa ya masikini ni kutukana matajiri. Mimi siku ya leo nimejifundisha, nikiona mpaka tajiri na gari anapita, huwa namsalimia tu, hata kama simujui, nasalimia gari yake, namsalimia. Nimeamua kupenda matajiri. Hata kama wewe ni masikini, anza kupenda matajiri, anza kusalimia magari yao. Hata kama gari ndani hakuna mtu, wewe tu isalimie. Wache tu uwe attracted na mambo ya matajiri. Masikini wengi hutukana matajiri, wanawaambia hebu ona hao watu kazi yao ni kwenda na magari makubwa na miguu nononono, wakitumwagia maria kwa barabara. Wacha nikuambie, utakuwa mbali na utajiri. Anza kuwabariki. Ukiwaona tu na tumbo kubwa, usiseme tu hao watu, hata wewe guza yako useme hata mimi one day katatokea siku moja. Anza kuwa attracted na matajiri, hata wengine tu waombee mambo mazuri, because unafuata hiyo njia kuwafikia. Lakini ikiwa tu ni kuwaongea mabaya, ici itoka ona itingĩteithia mũndũ. Hii matajiri hata ziwezi saidia watu. Wacha nikuambie, utajiri utakaa mbali na wewe. Anza kuwabariki. Ukiwaona kwa hoteli wanakula vizuri, waambie I am coming, I am coming there. Hata mimi nitakuja nikurange vizuri. Oh Bwana, wacha nikuambie, oh, utajiri ni kitu mzuri. Kuna mahoteli ingine ukiingia, badala uoshwe mikono na maji, unaoshangwa na kataweli ya white. Yaani unapewa kataweli ka warm, unaambiwa jipanguze. Hiyo ndiyo maji ya kujipanguza. Si Mungu. Lakini kuna hoteli zingine ukienda, oi, hata wache hivyo, maji inawekangwa huko nje na sufuria zile ziliosha vyombo, unaambiwa enda uogee hapo ndani ya sufuria. Lakini kuna viwango ukiinuka, yani mpaka tu mikono tu ni katawe kamoto. Si Mungu utubariki, si utupanulie mipaka, si utubariki Bwana.
Ningetamani niwakaribisha waimbaji. Si Mungu utubariki. Umasikini ni mbaya, umasikini ni kitu mbaya. Mimi nachukia umasikini. Umasikini ulinitesa sana, ulitaka baka niambie Mungu anifanye msichana niolewe. Umasikini ni kitu mbaya. Umasikini Bwana ni adui yangu. Mimi niko na maadui wawili duniani. Adui wa kwanza ni shetani, adui wa pili ni umasikini. Hao ndio maadui wangu wakubwa. Vile nachukia shetani, hata huu umasikini nachukia. Inatumanga udharauliwe mpaka na watu wenyu, udharauliwe na majirani, mpaka watu unasikia ya kwamba vitu zikipotea mahali, yani wanaona tu wewe ndio unaweza kuwa umepita nayo. Mungu nikomboe na roho ya umasikini, unibariki Bwana. Bariki kipawa changu cha huduma, bariki kipawa kile umenipatia. Najua niko na kipawa na hiki kipawa ndiyo jembe yangu. Bariki hiki kipawa, hiki ndicho kazi ya mikono yangu. Bariki hii jembe yangu Baba. Oh, itilia mafuta hii jembe yangu katika jina la Yesu. Bariki mwito wangu. Huu ndio Bwana unaweza kuubariki, unifungulie milango, uvute utajiri, uvute vitu za kila aina katika jina la Yesu. Nibariki Bwana, nibariki na pesa, pesa Bwana, money, money Lord, mangondo, mangondo Lord.
Unibariki Baba, naomba nizidishie jozi yangu, mkono wako uwe nami Bwana, niondole maovu Bwana, naomba unibariki Bwana, naomba nizidishie jozi yangu, mkono wako uwe nami Bwana, niondole maovu Bwana, naomba kama vile Jabezi mimi Bwana, naomba unibariki kweli kweli Bwana, naomba nizidishie jozi yangu Bwana. Baba, naomba uyafute machozi yangu Bwana, naomba kama vile Jabezi mimi Bwana, naomba, naomba unibariki kweli kweli Bwana, naomba nizidishie baraka zako Bwana, naomba uyaondoe aibu Bwana. Bwana, sema unibariki, unibariki Bwana, Nizidishie chozi yangu, mkono wako uwe nami Bwana, mi Bwana, niondolee, niondolee maovu Bwana, nao unibariki Bwana, unibariki Bwana, naomba Bwana, naomba nizidishie chozi langu, mkono wako, mkono wako uwe nami Bwana, uwe nami Bwana, niondolee, niondolee maovu Bwana, nao unibariki Bwana, Bwana naomba nizidishie chozi langu, mkono wako uwe nami Bwana, niondole, niondole maovu, maovu Bwana, na oh, Bwana unibariki Bwana, naomba nizidishie chozi langu, mkono wako, mkono wako uwe nami, niondole, niondole maovu Bwana, naomba baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, utajiri wako uwe na mimi. Ndiyo niseme kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli. Oh, hili ni ombi langu, baraka zako ziwe na macho yako yawe. Bwana, baraka zako ziwe, utajiri wako Bwana uwe, uwe, oh, baraka zako ziwe na mimi, kibali chako Bwana kiwe na mimi. Hey, neema yako iwe na mimi Bwana.
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Najua sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Oh, sitabaki kama, yeah. Sitabaki kama, sitabaki kama, yeah. Najua unakwenda kufanya jambo kwa kazi ya mikono yangu. Sitabaki kama, yeah. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama hali hii ni kwa muda tu, unabadili mambo. Yeah. Majibu yangu unanipa Bwana, aibu yangu unaondoa. Sitabaki kama, sitabaki kama, yeah. Sitabaki kama, sitabaki kama, sitabaki kama, kazi ya mikono yangu haitabaki. Yeah. Sitabaki kama, unabadili jina langu. Oh, yeah. Sitabaki kama, sitabaki kama, sitabaki kama. Yeah. Ninao ujasiri, najua unabadili mambo. Sitabaki kama, sitabaki kama. Yeah. Yeah. Just declare it over your finances, over your life. Sitabaki kama. Yeah. Hata jina langu unabadili kama lile la Jabezi. Oh, just agree with God. Agree with God. You will not remain the same again. Just as His word has been spoken to us. Hatutabaki kama, kazi ya mikono yetu haitabaki. Tunakubaliana nawe, tunakubaliana nawe, tunakubaliana nawe, tunakubaliana nawe. Oh. Let us just say it one more time. Sema sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Nilivyo. Sitabaki. Natangaza.
Mikono yangu, kazi ya mikono yangu nilivyo. Neno hilo limeniosha. Yeah. Nilivyo. One more time, sitabaki kama nilivyo. Sitabaki. Oh, sitabaki kama nilivyo. Unafanya jambo Bwana, nilivyo. One more time, sitabaki kama. Hata nikienda kazini Bwana, natangaza sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama. Naanza kuyaona matunda leo, sitabaki kama. As I walk out of that door, I believe sitabaki kama nilivyo. Yeah. Hutabaki kama ulivyo, hutabaki kama, hutabaki kama. Aliyesema ni mwaminifu kutimiza nilivyo. Just declare it over your life. Sitabaki kama. Nikitoka nje ya nyumba yangu, ya ule mlango, sitabaki kama. I speak over my hands, whatever they touch. Oh, nilivyo, sitabaki kama, sitabaki kama, sitabaki. Oh, sitabaki kama. We're not just singing a song. Sitabaki kama. My day must be fruitful. Sitabaki kama. Huwezi baki kama. Huwezi baki kama ulivyo. Oh, vile ulivyo. Huwezi baki, akwisha nena. Amekwisha sema. Amekwisha sikia maombi yako. Huwezi baki. Huwezi, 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 huwezi. Amini neno lake, amini neno lake. Hutabaki kama, hutabaki kama ulivyo.
You touch is blessed of God. Sitabaki nilivyo. Wherever you're listening us from, hutabaki kama neno hili limekuja limekuosha. It is in His will that you are blessed. Just declare it by your own mouth. Hutabaki kama ulivyo. Hutabaki kama ulivyo. Hutabaki kama ulivyo. Wewe unayesikiza ukiwa nyumbani, pengine uko sokoni, pengine uko kwenye duka lako, uko kwenye njia, umeendea vile unafaa kuendea, ufungue biashara yako, hutabaki kama ulivyo. Declare it over your life that whatever you touch, it shall be fruitful. It shall be fruitful. They will call you blessed. They will call you favored. They will call you remembered of God. They will call you redeemed of God. Does not matter if they mocked you before. Hutabaki kama ulivyo. Amekwisha nena, amekwisha sema, amekwisha nena, amekwisha sema. Yeye ni nani ageuke neno lake? Huwezi baki vile ulivyo, utabaki vile ulivyo, utabaki vile ulivyo. Yeah. Utabaki tena kama ulivyo. Yeah. He brings his word. He said his word. He can never go back to him. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitamwendea bure. He calls you blessed. You are Lord. He calls you blessed. He calls you highly favored. That is what you are. Yeah. Hatutabaki kama, hatuwezi baki vile tulivyo, hatuwezi baki vile tulivyo. Mimi sitabaki nilivyo, sitabaki kama. Ni mapenzi yako Bwana, na mimi nibarikiwe. Nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. I believe that as I come out of that door, whatever I touch in my business, God, Lord, whatever I touch shall flourish, and the work of my hands shall be blessed by you. Doesn't matter how small it is. Sitabaki kama nilivyo. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana.
Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, baraka zako kwangu ni kweli. Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini, shikilie, nikikungoja Bwana. Kila ulilosema kweli, hata likikawia ni kweli. Hey, baraka zako kwangu ni kweli, kibali chako kwangu ni kweli. Leo wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Hebu lishikilie, litumaini, ukimngoja Bwana. Kile alilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, ahadi zake zote ni kweli. Yeah. Oh, nakubaliana Bwana, nitasimama leo, nakubaliana Bwana. Bwana, nitasimama, nitasimama. Yeah, nakubaliana. Yeah, nitasimama. Bwana, nakubaliana, nakubaliana nawe. Nitasimama, nitasimama, sitatikisika, nakubaliana. Bwana, Bwana, nitaliamini Bwana, nakubaliana. Yeah, nitasimama, nitaliamini, nakubaliana. Kubaliana neno la Bwana leo. Nitasimama, nitasimama, nakubaliana Bwana. Umeniita mbarikiwa, mimi mbarikiwa, nitasimama. Oh, nakubaliana nawe. Yeah. Nitasimama, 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 nakubaliana nawe, nakubaliana nawe, nitasimama. Yeah. Oh, nakubaliana, nakubaliana, nitasimama. Ah, nitasimama, nitasimama, nakubaliana, nakubaliana nawe, nakubaliana nawe. We are not just singing a song, but we are agreeing. Nakubaliana, nakubaliana, nitasimama. Yeah. Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Kile ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Neema yako kwangu ni kweli, baraka zako kwangu ni kweli.
Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Hey, leo nakubaliana,
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
hey, nitasimama, nitasimama, nakubaliana, kubaliana, nitasimama. Yeah, nakubaliana, nikifungua milango ya kazi yangu nitasimama. Yeah, nakubaliana, nikiwaambia wateja wangu Baba nitasimama. Yeah. Oh, nakubaliana, nikirudi jioni baada ya kazi wataniita mbarikiwa, naelewa. Nakubaliana, nakubaliana, nitasimama. Yeah, tukubaliane, tutasimama. One more time. Lazima tusimame kwa neno lake. Sema nakubaliana,
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Bwana, nitasimama. Maana wewe unaweza. Kubaliana, Bwana, nitasimama. Bwana, nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe, sitaaibika, nakubaliana Bwana, yeah. Bwana, nakubaliana leo. Bwana, nitasimama. Just help me declare it over your life. Nakubaliana Bwana, nitasimama. Yeah. Bwana, nakubaliana. Bwana, nitasimama, nitasimama, nakubaliana na wewe
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Bwana, nitasimama. Bwana, you are able, great and mighty God. You are able, Jesus. You are able, Great and mighty God, you are able, Jesus. You are able, great and mighty God. You are able, Jesus. You are able, great and mighty God. You are able, Jesus. You are able,
You are able, great and mighty God.
great and mighty God. You are able, nothing which you cannot do. You are able. I know, I know, I know, I know.
Great and mighty God.
You are able, you are able, you are able. Hey, you are able, great and mighty God.
Great and mighty God.
You are able, Jesus, Lord, you are able, great and mighty God.
Great and mighty God.
You are able, you are able. Oh, you are able,
Able,
great and mighty.
mighty God.
You are able, you are able, Lord, you are able, great and mighty God.
Great and mighty God.
Ah, Jesus, Lord, you are able, great and mighty.
Great and mighty God.
You are able, you are able. Oh, you are able
Able,
to do exceedingly abundantly above. Lord, you are able, great mighty God.
Great and mighty God.
You are able, you are able, you are able, you are able,
Able, Great and mighty God.
great and mighty. You are able, you are able. I know you are able.
Able, great and mighty God.
As you go to work, I just want to let you know that our